Utafiti huu ambao nimekuja kuonyesha leo wa odds fulani kufanya vizuri na odds fulani kuto kufanya vizuri, haimaanishi kwamba kila utapokuta odds ya design hiyo basi inaweza ikapata mafanikio. Isipokuwa kwamba katika research ambayo nimefanya, hii website ndio ilinisaidia kugundua hicho kitu. Kwa hiyo katika website hii ilinisaidia kwenda kugundua ni odds gani ambazo zinakuwa na asilimia kubwa ya kushinda. Sasa na kuna muda waga tunaona kazi ama tunakuwa tuna nakili kutokana na timu ambavyo inafanya, mwisho wa siku tunakuwa tunapoteza. Lakini ukweli ukiangalia hizo odds ambazo zinasababisha tupoteze ni odds ambazo kisystem, yani katika takwimu nyingi ambayo iliyotokea, hizo odds zinakuwa na matokeo tofauti. Sasa hapa tutaenda kwenye mechi ambazo bado hazijaanza, twende tukakague odds ambazo zinaweza zikafanya vizuri ama zisifanye vizuri. Tutafika mechi ya Liverpool, tutaingia sehemu ya odds. Sasa kitu ambacho unachohitajika kukifahamu, ukiona mechi ugenini amepewa odds 1 ya 20 hadi 1 ya 30, 1 ya 42, yani 1 ya 20 ya ugenini hiyo hadi 1 ya 30. Umeona nilivyoruka hapo, 1 ya 40, 45, 46, hapa 1 ya 32, 33, yani kuanzia kipande cha odds moja, odds 1.20 hadi odds 1.40. Tuseme mwisho inaweza kawa na 6, 46, maana ukishafika 50 tayari umeingia katika odds ambazo sio za mafanikio. Hiyo ni ya ugenini. Kwa hiyo mechi hii kwa takwimu ama kwa uchambuzi ambao nimepitia nimegundua odds nyingi sana za mfumo kama huu huwa zinatoa matokeo ya kufanikiwa ya ugenini. Kwa hiyo hizo ni odds za ugenini. Lakini pia tunaweza tukaongezea, nikipata hiyo odds nitakwambia. Kuna Manchester United na Ipswich. Ehe, sasa hii mechi ina matokeo mawili. Hii matokeo mawili kwa sababu moja ya 66, moja ya 57. Hii mechi anaweza akashinda Manchester United. Sasa kitu ambacho nimesema kwamba ana matokeo mawili, mfano hapa unaona hichi kitu 57, na odds ya ugenini ukiona inaanzia 1 ya 50 hadi 1 ya 60, ya 60 kamili, 1 ya 50 hadi ya 60, yani 1.50 hadi 1.60. Odds hii inakuwa na matokeo tofauti, anaweza akashinda, akasare au akafungwa. Odds hizo umeona hizo odds mara nyingi ndo zinakuwaga hivyo, ila pia ukiona mechi wamepewa odds 1 ya 53, 1 ya 53, na kama hiyo timu naiamini, basi inakuwa na asilimia kubwa ya kufaulu. Kwa hiyo mechi hii ya Manchester United ingekuwa kama ina 1 ya 53, ningesema ana asilimia fulani ya kufaulu. Lakini pia katika tafiti ambazo zilizofanya nikagundua 1 ya 62 ina asilimia kubwa ya kufanikiwa ya ugenini, 1 ya 62 na hadi ile ambayo 1 ya 62, ukitoka 1 ya 62 unaruka tena, unaruka unaruka, unaenda kuikuta 2.12. Ah, sorry, sio pointi 12, pointi 02, pointi 02. Sijui tunaelewana hapo ya. Kwa hiyo kwanza nimekuonyesha kwamba odds nazo zina nini, 1.20 hadi 1.40, tuseme tu 40, 44, 45, 40, isifike 50. Kwa hiyo kuanzia 1 ya 20 mpaka 1 ya 40 ina asilimia kubwa. Mechi nyingi sana zinapata mafanikio, na hii utachanganya na wewe kuweza kufahamu. Hizo ni mechi za ugenini. Lakini pia hapo sasa tukishafika 40 tunaruka Tunaruka hapo. Odds yoyote utakiwi kuweza kuona kama ni odds mzuri. Hapo utafika tena 1.53, na ndio ile ambayo nimekuambia kwamba inaweza ikapeleka ama isipeleke, lakini asilimia kubwa inakuwa iko vizuri. Umeona? Hii hapo 1.53. Baada hapo utakiwa tena kuigusa odds nyingine, unatakiwa kuigusa 1.62. 1.62. Umeona? Kwa hiyo hizo ndo odds ambazo nilifanyia utafiti nikaona. Ya mwisho kabisa ni mbili ya 2.02. 1.62, alafu kuna ya 2 0.2. Umeona? Hizi odds katika uchambuzi wangu niliouchambua nikagundua kwamba zinafanikiwa endapo mechi timu ikiwa ugenini na ukiwa unaifahamu na ikiwa unaiamini, huenda ikakupa kile kitu ambacho unakikusudia. La sio kwamba ukizikuta hizi basi ni lazima zifanikiwe, pia hizo zinaweza zikafeli. Zinaweza zikafeli kwa sababu ni mpira. Ingekuwepo hivyo mimi ningekuwa tajiri sana. Kwa hiyo nakuwa na katika mazingira ya kawaida kwa sababu hizi odds, na ndo wanasema huwa hazichezi. Ya kiufupi odds hazichezi. Lakini katika utafiti nilifanya utafiti nimekuja kugundua hizi odds zina asilimia kubwa sana. Ya ugenini tumefika hapo. Lakini pia hata odds 3 ya ugenini ya 40 huko ndo kuiotea tu mechi. Odds 4 na kuendelea huko ni kuiotea tu mechi, kwamba unaiotea utapata mafanikio. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo tukiangalia upande wa Southampton tunaweza tukafanikiwa tukampa Liverpool, okay. Tutaingia upande wa Ufaransa, tunaweza tukaipata wapi? Na naweza nikakwambia bwana, nikiingia tunaweza kukwambia hii anaweza kapewa ile odds ambayo odds moja ya ngapi? Okay, Villarreal na Osasuna. Hii inaweza ikawa hapana, bado. Real Madrid Leganes, Atletico Madrid na Rayo Vallecano, hizo zote ngumu, lakini Villarreal kidogo inaweza ikawa na ile odds na ikusudia. Hata hii pia ipo nyingi. Kwa hiyo hizi nazo pia zinakuwa ni ngumu, hizi mbili ya 50 3, kwa sababu nimeangalia hii mechi anaweza akashinda yoyote. Anaweza akashinda yote hii mechi, ila kwa upande wangu mimi na ndio maana nimeanza kusita. Kwa upande wangu mimi na kidogo naona kama Villarreal kwenye form ile, japokuwa hapo ugenini na anafanya vizuri. Tukaangalia mechi ya Madrid. Unaona hii mechi ina asilimia kubwa kufanikiwa. Hizi odds zake. Umeona? Hizi ndio odds. Sasa tumezungumzia sana ugenini, ya nyumbani. Miongoni mwa odds ambayo kwanza hutakiwi kuiamini ni 1 ya 30. Kumbuka kule nimekwambia 1 ya 20 unafanikiwa. Lakini ya nyumbani huwezi amini. Nyumbani odds ambayo ina asilimia kubwa kushinda kwanza na kupa 2 kamili. 2 kamili ya nyumbani. Unaona odds hivyo kupo kubwa, lakini nimefuatilia sana hizo odds mbili, mbili, mbili ya kamili nafanikiwa. Na bado sijapata utafiti wa ndani zaidi, odds nyingi zaidi. Yaani hizo pata ni hizo tunadhani nifanyaga utafiti huo nikaacha kaendelea na mambo mengine. Umeona, lakini odds 2 kamili. Pia tunaenda kukuta kwenye odds 1.20 pia mwisho. 20, 28, 20 ngapi? Alafu tunakuta yani da ise kidogo ni 1.50. Hizi zinakuwa zinafanikiwa. Ila sasa ukiona 1.40, yani kwanza ile 1 ya 30, yani ukiona odds moja ya 30 ni odds ambazo zimekaa sana kimtego. Odds 1.30 hadi odds 1.50 kamili, yani 49. Ukifika 50 ina maana umeingia katika option ya kufanya vizuri. Hizi odds ni za mtego sana sana sana. Nimejaribu kuziangalia. 1 ya 30, tena 1 ya 38. Hii ukiona imeweka kabisa 1 ya 38 amepigia mstari, anaweza akafanikiwa, lakini mara nyingi nimejaribu kufuatilia 1 ya 30 imekuwa ni kama changamoto. Alafu pia 1 ya 30 kamili, 30 kama 30. Hii iwe over, iwe nini, inakuwa na ina matokeo tofauti sana. Umeona? Kwa hiyo hizo ndo mechi za nyumbani. Lakini 1 ya 70, umeona, ina asilimia kubwa ya kufanikiwa. 1 ya 80, umeona, hizo huwaga zinafanikiwaga mpaka 2. Kwa hiyo odds za nyumbani ukiona kapewa 1 ya 70, 1 ya 80, 2 kamili, na timu ukiona kwamba hii ina asilimia kubwa ya mafanikio, basi usiogope. Amini kwamba ile timu inaweza ikakupa mafanikio. Tunaweza tukaingia hapa tutatafuta, afu nitakwambia hii, ngoja tuendelee kuitafuta.
Unaweza pia ukananilio AS Napoli, Lazio na Bologna, hii mechi odds zake unazifananisha. Okay, hii hapa. Unaona hii mechi ina asilimia kubwa ya kutoka kushinda, lakini ikishindikana kabisa ni double chance, anashinda au sare. Kwa hiyo mechi hii ina asilimia kubwa, kama mimi nampa Lazio au nampa double chance. Kwanza nafahamu Lazio performance yake, umeona, nafahamu performance yake, najua Lazio ipo katika mazingira gani. Ndio tukiingia mechi ya Fiorentina, okay? Tukiingia odds Fiorentina hii pia nayo bado ngumu, maana Como nao wako vizuri. AS Napoli na AS Roma bado mechi ngumu. Umeona? Lakini pia nayo unaweza kukuta kwa watu wengi sana wanasema hii mechi anaweza akafanikiwa, na kweli odds imekupa mwanya kwamba anafanikiwa, lakini mechi hii inaweza ikawa ngumu kwa sababu huyu kapoteza sana. Na kingine kuiamini timu, ya kuiamini timu. Kwa hiyo haimaanishi zote zitafanikiwa, kuna zingine zitafanikiwa, zingine zitafeli. Kwa hiyo unaangalia kile kitu ambacho unachokiamini. Mfano nimekuambia Lazio na Bologna. Alafu kitu kingine kwenye issue hizi za ku stake kiasi, pendelea sana kuandaa mkeka huku kwenye live score. Inakuwa ni vizuri zaidi. Inakuwa vizuri zaidi kwa sababu kuna mazingira fulani unaweza ukafika kule ukaingiwa na tamaa ukaongeza, ama la ukakuta utofauti wa odds, ukataka ubadilishe matokeo kwa sababu ya odds. Yaani odds zimekuwa zimekubadilisha hayo matokeo. Ndio kitu ambacho nachokizungumzia kwamba jitahidi sana kuandaa huku mkeka. Okay. 1.86 bado hii mechi inaweza kawa ni sare. Hizi odds moja ingekuwa nyumbani odds kama hii. Yaani maajabu unaweza kukuta mechi huku nyumbani kuna odds nyingi ikafanikiwa, ugenini odds ndogo ikafeli. Kwa hiyo katika utafiti ambao nimeufanya nikaja kugundua kwamba mechi kama hizo basi zina asilimia fulani ya kutokea. Hata tukiingia sema hii hautaonyesha, labda hawajaonyesha odds. Kuna mazingira fulani yanatokea, na kama hawajaonyesha hapo, basi kampuni yoyote ya kusteki mkeka basi utaweza kuiona. Mimi naweza kusema kwa leo niishie hapo. Ni ili darasa ambalo nimetoa, nadhani kama kunielewa umenielewa. Na tukiingia favorite, tutaweza kuziona hizi mechi ambazo nimekwambia zina asilimia kubwa. Unaweza toka stake hizi mechi Liverpool, ukampa Real Madrid, ukampa Lazio. Hiyo nadhani ni odds kama mbili au tatu. Mbili au tatu au 1.90 hizo hapo, 1.90. Kwa hiyo na nimekupa hiyo kitu ili mradi utazifuatilia hizi mechi, utakuja kuniambia kama umeangalia mwanzo mwisho. Na Lazio hii mechi anaweza akapiga hata double chance, lakini kushinda na asilimia kubwa. Kwa hiyo kutokana na mechi hizi tarehe 24 utaangalia tarehe 24 ilikuwaje Southampton Leganes, utaangalia full, utatoa majibu. Je, ni kweli nipo sahihi na hichi kitu, utafiti uko vizuri au nimekosea? Asanteni sana. Subscribe katika channel yetu kupata update ambazo tutakuwa tunazitoa kila siku. Yeah.